Qala Sultanu al-Awliya Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani quddisa sirrahu al-aziz, la tattabi'u awrata akhika. Anasema Sultani wa mawalii Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz, usiwe mwenye kufuatilia makosa ya ndugu yako. La takshif ma ghataa, wala usikifunue kile anachokifinika. La tahtaki ma yuhibbu satara, wala usikidharau kile ambacho yeye anapendelea kukihifadhi. La tuakhidhuhu bizilatihi, wala usimlaumu kwa kuteleza kwake. Wa hafwatihi, wala kwa uzembe wake. Wa khata'uhu, wala kwa makosa yake. Aqim likulli shay'in min dhalika udhra, bali wewe mchukulie udhur kwa kila atakachofanya katika haya. Maneno haya ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani ni hikma kubwa. Katika wanadamu kuna wale wanaopendelea kumsikia fulani kaaibika, kuna wale wanaochunguza, wanaotafutisha makosa, aibu, uovu, mabovu, kutoleza, kuropokwa kwa ndugu zao, na ni wepesi kuyatangaza hayo. Fulani kafanya hivi, fulani kaharibu hiki, fulani kashikwa, fulani kaonekana, fulani kagunduliwa. Katika wanadamu kuna wale wanaopendelea kuyadharau yale yanayoheshimiwa na ndugu zao ama na wenzao. Katika wanadamu kuna wale ambao wanadhania hao ndio watukufu na wengine wote ni madhalili. Katika wanadamu kuna wale ambao hawajiziwii kuwalaumu wenzao kwa sababu wameliona labda kosa, au wamemuona kwenye uzembe, au wamemuona kwenye libaya fulani, wanakuwa ni wepesi kulaumu. Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani asema, wewe mchukulia udhuru ndugu yako unapomuona kwenye uzembe, unapomuona kateleza, unapomuona anakosa, kwa sababu hujui sababu iliyomfanya kufanya kosa lile. Labda ni ujinga wake uliomfanya kufanya kosa, hakujua lile alilofanya kwamba ni kosa. Kwa hiyo utakapomlaumu wewe pasi na kumuongoza, wamsaidia nini? Labda ana udhuru mwingine wa kisheria ambao unamfanya kwamba lile alilolifanya ndio lile analopasa kulifanya yeye, pamoja na kwamba kwa mtazamo wako wewe ni kosa. Labda kuna dharura iliyomfanya afanye lile kosa, au ateleze, au aende nje na mtazamo ulio sawa. Kwa hiyo mwanadamu, usiwi wewe ni yule ambaye anapendelea kutafutisha aibu za ndugu zake. Usiwe yule ambaye anapendelea kumlaumu ndugu yake pindipo anapomuona akiteleza. Usiwe yule ambaye anapendelea kudharau yale ambayo ndugu yake anayaheshimu. Wala usiwe yule ambaye anapendelea kufichua kile ambacho ndugu yake anakificha, kwa sababu kilichomfanya yeye kuficha lile ambalo unalifunua ulifahamu wewe. Ikiwa wewe wapendelea kuwadhalilisha, kuwaaibisha, kutoa siri za ndugu zako, na wewe ni mangapi ambayo unayo ya aibu, ya dhalili, ya siri ambayo hutofurahi ikiwa itawekwa nje na mtu mwingine? Ikiwa wewe wapendelea kudharau, kuwaaibisha, kudharaulisha na kuwanyima sitra wanadamu wenzio, basi fahamu iko siku na wewe utadharaulika, utanyimwa sitra na utaaibika, na kile unachokiheshimu fahamu kwamba iko siku kitadharaulika. Bali mwanadamu mzuri ni yule ambaye yuwasitiri ndugu zake kwa makosa yao na yuwachukulia udhuru, si mwenye kuwalaumu pale wanapowafanya makosa.